Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma baad. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti katika ziara zetu za dawa kutembelea hali za Waislamu, tumeukuta msikiti huu Masjidul Istiqama, msikiti Istiqama ambao kwamba uko maeneo ya Ukunda. Kutoka Ukunda Town mpaka ufike Masjidul Istiqama ni kama kilomita 3. Kwa hivyo kutoka Ukunda Town unafika Romika ambao kwamba ni shirika, ni factory ya kutengeneza viatu kutoka Ujerumani. Kutoka hapo njia inayoelekea chini upande wa mashariki ndiyo itakufikisha Masjidul Istiqama. Msikiti huu una haja, msikiti huu una matatizo, msikiti huu roofing imeharibika, msikiti huu wavuja, na kitu kibovu au nyumba mbovu inajulikana wakati wa mvua. Mvua zanyesha hivi sasa, lakini msikiti huu hauswaliki hapa. Waislamu wanatapatapa katika wakati wa kuswali kwa sababu roofing, sakafu imeharibika yote upande wa wanawake na wanaume. Alhamdulillah, mtu anaweza akajiuliza, ndio msikiti huu wadhamini waliojenga wako wapi? Ni kina nani? Moja, wadhamini wakijenga wanatuachia sisi maratibu. Mwingine anaweza akauliza, je, maratibu wako wapi? Majirani wako wapi wa msikiti huu? Mbona wasishughulike? Waislamu, unajua thamani ya msikiti anaijua mu'min, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wanaoimarisha au wanaochunga misikiti ya Allah, nyumba za Allah, ni wale ambao wanasifika na sifa ya iman. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa watu wa iman amewachagua ndio wenye kujua thamani ya msikiti na wenye kutengeneza misikiti. Sasa aweza kuwa jirani ya msikiti lakini hajajua thamani ya msikiti, lakini mtu wa mbali anaweza kujua thamani ya msikiti na litamuumiza kwa sababu yuko mbali, lakini msikiti unaharibika, akasema haiwezekani. Msikiti huu unafaidisha wanakijiji, msikiti huu unafaidisha watoto wa madrasa, msikiti huu unafaidisha watoto wa nasari ambao kwamba hawa ni siku yao leo wanasoma. Hawa vijana wanataka kufundishwa swala hapa msikitini, kwa hivyo unafaidisha wengi huu. Na msikiti huu una kisima kama tunavyokiona kiko hapa vile vile. Kuna mama akajitolea akachimba kisima kinafaidisha maji ya kutawadha hapa, na community hapa wenye kuishi hapa jirani ya msikiti vile vile wanafaidika na maji haya. Si ya kuuzwa, mama amejitolea, ni wakfu, ni bure. Na msikiti huu eneo lake vile vile aliyelitoa amelitoa ni wakfu. Tuna apili ya kwamba msikiti huu unahitaji msaada, unahitaji msaada kwa sababu ndugu yangu Muislam, hapo ulipo wewe utasema mimi sina uwezo, mimi si tajiri na msikiti unajengwa na matajiri. La, tunasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man bana lillahi masjidan, yoyote mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, walau kamafhasi qatatin, hata kama ni nyumba ya yule ndege mdogo kabisa. Kuna ndege anaitwa qatatin, mwenye kujenga msikiti saizi ya yule ndege, yani saizi ya nyumba ya yule ndege, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba katika pepo. Hadithi hii haijasema tajiri ambaye kwamba atajenga msikiti mzima. Hadithi hii kama utaisoma sayansi yake, mafuhumu yake ni kwamba atakayeshiriki kujenga msikiti ule, kwa sababu ameshiriki kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atamjengea nyumba kadri ya ushiriki wake. Basi umesaidia mawazo ya kwamba msikiti ujengwe hapa, wewe Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba. Umesaidia kimawazo, umesaidia jiwe moja, ukasema mimi sina uwezo, lakini tofali hili lijengee msikiti, wewe utajengewa nyumba kadri ya uwezo wako. Umeleta mfuko mmoja wa simiti. Sasa nyumba hii ya Mwenyezi Mungu inataka roofing, inataka sakafu, sakafu limeharibika, msikiti wavuja kama mwembe. Sasa roofing ndio hiyo, nafikiri itaiona, na quotation yao wenyewe wana kamati wameitoa, ndio hii ambayo kwamba pia itaonyeshwa hapo. Kwa hivyo wewe, namba za imam ziko hapa kwenye screen utaziona, namba za chama ni wa msikiti ziko hapa. Mimi ni Mwakidudu Hassan Sauti, nimekuja kutembelea, pia namba yangu pia iko hapo. Ni ule msaada ambao kwamba utapata wewe, ikiwa ni sakafu yote, quotation hiyo hapo. Ikiwa no, basi una bati moja, usiseme mimi sina.
Ukajizuilia na bati moja ukasema labda hutopata, lete, wasiliana na imamu, ulete hilo bati moja, litasaidia. Kama ni mbao moja, kama ni kilo moja ya msumari, basi wewe kama ni kudhamini fundi, chochote kile ambacho kwamba unacho utoe ili kusaidia balaa hii ya msikiti. Sisi tutakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Nyumba zetu ziwe ni nzuri, nyumba zetu zina sakafu nzuri, lakini nyumba ya Mwenyezi Mungu iko hivi. Itakuwa ni jukumu letu sisi Waislamu. Basi himahima Waislamu tusaidie hali hii. Ni mimi Mwakidudu Hassan Sauti tena kutoka hapa Ukunda, Tangulia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.